Bismillahi rahmani rahim. Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma za ziada Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hizi ni zama za kuthibitisha kauli ya Mungu ambapo alisema yeye ndiyo aloishusha Qur'ani na yeye ndiyo atakayeihifadhi. Sehemu za kuhifadhia kitabu chake ni pamoja na katika vifua vya watu wema katika wanadamu. Lakini Qur'ani haihifadhiwi vifuani ila kwa usimamizi wa baadhi ya wanachuoni ambao wanafanya kazi hiyo ya kufanya kitabu kihifadhiwe katika nyoyo. Miongoni mwa wanachuoni hao ni Al-Alimu Nihrir Sheikh Othman Ali Kaporo ambaye ni mwenyekiti wa jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani Tanzania. Yeye na mimi kwa niaba yake ninawaalika Waislamu wote kutoka kila kona ya nchi yetu kuhudhuria musabaka wa kuhifadhi Qur'ani ulio chini ya jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani chini ya Sheikh Kaporo, ambao kwa sasa kwa hakika ni mashindano ya tuzo za kimataifa yanatimiza miaka 32. Na mashindano haya yatakuwepo katika ukumbi wa Diamond Jubilee hapo Upanga, Dar es Salaam, na mimi kwa hakika bila ya ajizi nitahudhuria na nitakuwepo. Mola akituwezesha, mashindano haya yanatarajiwa kufanyika mwezi huu huu wa Ramadhani, itakuwa tarehe 31 mwezi huu wa tatu, kuanzia asubuhi mapema saa 12 tuwepo Diamond Jubilee kwa pamoja, na mashindano yanatarajiwa kumalizika ifikapo wakati wa sala ya adhuhuri. Matarajio ni kwamba mgeni rasmi atakuwa ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi. Nyote Waislamu wenzangu, na kuombeni wake kwa waume, wadogo na wakubwa, tusikose kuhudhuria mashindano haya, tusikose kuzishuhudia tuzo hizi za kuona namna ambavyo Mola wetu ameendelea kukihifadhi kitabu chake na kukilinda kwenye nyoyo za watoto wetu. Mimi ni mwenzenu, mtumishi wenu, mbebaji wa viatu vyenu, naitwa Uthman Khamis Juma ambaye ni imamu msikiti wa Mtoro hapo Kariakoo, Dar es Salaam, na mjumbe wa baraza la mashekhe wa mkoa wa Dar es Salaam kutoka Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, na ni makamu mwenyekiti wa shirika au taasisi ya hija inayojulikana kama As-Safa lilhaji wal Umra yenye makao yake makuu kule Zanzibar. Inshallah tukutane sote kwenye mashindano haya na tuzo hizi, na hamtokuja bure. Mwenyezi Mungu atakulipeni kila hatua yenu moja mtakayoitumia kuja katika shughuli hii muhimu na adhim. Wallahu waliyu tawfiq.